Siku 7 akaja nyumbani kule, mama, mimi nimekuja, mwanamke niliyomuoa yule hataki kunipa ndoa, anasema ninaumwa, anaumwa eh. Haya, kamsubirie. Akakaa. Baada ya siku 14 akaja tena nyumbani, mama, mpaka leo, kwani mwanamke anapoanza kuumwa anatumia siku ngapi? Nafika siku 15. Kamwambia haifiki, mwanamke siku 7, siku 6 au siku 3. Kwa hiyo siku 15 inakuwa tu homa.
Jambo kama hili kwa kweli katika jamii, katika kiimani si vizuri na halifai moja kwa moja. Tena Mwenyezi Mungu swala hili hakuruhusu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe sema fankihu mataba min nisaikum, muoeni wanawake muwe wachagua, lakini yule si mwanamke. Kufanya hivyo ni kupondoka katika imani na kwa sio sheria. Tena adhabu yake kubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala.
Mustara Nurudini anadai yeye alimuoa akiamini kwamba huyo ni mwanamke na ndoa ilifungwa kabisa na shehe. Na shehe mwenyewe bado tunamtafuta ambaye alifungisha ndoa hiyo. Na kwa sasa hivi watuhumiwa wote wawili tumewakamata, wako kituo cha polisi na wako nje kwa dhamana, huku tukiendelea na uchunguzi. Na huyu ambaye amedaiwa kwamba ni mwanamke, Bwana Sharafa Isa, tumeshampeleka kwa daktari na daktari amesema yule ni mwanaume na wala sio mwanamke. Tunaendelea na uchunguzi mwingine kuweza kumpata shehe na baada ya hapo tutafungulia mashtaka.